Kwa yale ambayo Mungu alikuwa amesema na mimi kwa leo. Nimeona maneno yameandikwa hivi kama yale ambayo Paulo aliyakuta kwa Mungu asiyejulikana. Nikaona wasiojulikana wanajulikana. Wengine akaanza kuokotwa na maski zao. Na hii ni kwamba wewe usiyejulikana, wanayekutuma kufanya kisichojulikana, wanamtuma mwingine nyuma yako asiyejulikana ili kukufanyia ambacho hakitajulikana. But panao ninashauri yasikieni mashauri na yale ambayo Mungu anasema kupitia vinywa vya watumishi wa Mungu. Kwa vinywa vya manabii Israeli ilihifadhiwa, kwa vinywa vya manabii Israeli ikawa salama. Ni kwa vinywa vya manabii Tanzania itakuwa salama. Haya tunayoyasema, unaweza kusema yamewahi kusemwa, lakini kwa namna ambavyo haijawahi kutokea, kwa sababu I see revival in the country. Na uamsho huu sio tu uamsho wa Wakristo Tanzania, ni uamsho wa Mungu kulisaidia taifa letu na kulipa hatua nyingine. Ninaona makundi matano, 5 groups, 5 groups, 5 groups ndani ya chama kimoja. Mstakabali wake sio mzuri, na kila kundi nikaona likainuka kushindana na kundi lingine, wakafanyana madhara, na kila kundi nikaona likainuka kushindana na kundi lingine, wakafanyana madhara kuliko madhara ambao ndani yalipaswa yatoke nje kutendeka. Na nikaona watu wakawa wanashangilia, lakini haikumpendeza Mungu. Ni hali ya kawaida kutokea hivi, lakini tufahamu ya kwamba Mungu anatupenda na anawapenda, anataka kuona amani. Mungu ni Mungu wa amani. Jambo lingine, nimeona vichaka viwili vilivyoinuliwa na kupewa nguvu na kuwa msitu wa makimbilio, vyote vikaanza kuungua kwa moto. Mungu anaenda kuleta suluhu kupitia majaliwa yake kwa namna ya ajabu, kwa sababu ninaona nchi inapata majaliwa ya Mungu baada ya mpango wa Mungu wa awali kutimia kwa suluhu ya heshima. Nimeona Mungu akienda kuiheshimisha dhamiri yako njema, lakini nimeona sauti ya karipio kutoka mbinguni, karipio kali. Nasema hivi: enyi mnaotumia miungu na mashetani na uganga na uchawi na ulozi na ushirikina na damu za wanyama au watu ili kutaka nafasi, damu zenu zitatakwa kwenye mikono yenu. Sio damu zao, damu zenu. Uganga, uchawi, ulozi ili kupata nafasi. Niliwaambia hii prophecy, niliona mtu amekusanya waganga wachawi ili kupata nafasi, akapata, lakini akaanguka. Nimeona Mungu akiwaruhusu wengi kupata, lakini baada ya kupata ndio watapata hasara yao wenyewe na zile nafasi zao. Hawataelewa namna imekuwa, namna Mungu anafanyaga vitu vyake hajulikanagi. Kingine, hili ni onyo la pili, mtaona kitu cha ajabu kidogo. Mtaona kitu cha ajabu kidogo. Mtaanza kuona Wezi, mafisadi na matapeli wanaanza kutajana wao wenyewe. Soon, soon, sio mtu wao wenyewe wataanza kutajana. Huyu alifanya hivi, huyu amefanya hivi, wao wenyewe. Nafikiri hii ndio kitu ambayo hatujawahi kuona. Mtaanza kuona wanaanza kutajana wenyewe. Wataanza kugeukiana. Ni kama wale watu ambao walisema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11, wakasema tutajenga mnara mrefu. Tutajenga mnara mrefu. Alafu Mungu akatawanya lugha. Ndio Mungu anavyoenda kutawanya lugha zao. Kwenye vikao vya umoja itatokea kutokuwa na umoja, kwa sababu nia zao ni ovu na ni mbaya. So hii ni onyo kali kwa waache hicho wanachokifanya, waache. Waache. Wengine atafika mpaka mahali pa juu kabisa. Msiposikia hii kuanzia leo hii mtaanza kuona muaminiani tena, kwa sababu hii kitu unaisikia hata wewe sasa hii unaisikia. Lakini pia wanaomwaga damu zisizo na hatia za kwao zitamwagika zaidi, familia zao watakuwa na misiba. Unajua watu wa Mungu, niwaambieni sasa hivi ni tofauti. Unachofanya utavuna. Kwa atakayemwaga damu bila hatia ya kwake na familia yake itamwagika. Anayetuma na anayetumwa, pokea onyo kali kutoka kwa Mungu. Ukifanya tena ndio utajua kwamba ni Mungu alikuwa anasema. La mwisho kabisa kwa leo, kwa yale ambayo Mungu alikuwa amesema na mimi kwa leo, nimeona maneno yameandikwa hivi kama yale ambayo Paulo aliyakuta kwa Mungu asiyejulikana. Nikaona wasiojulikana wanajulikana. Wengine akaanza kuokotwa na maski zao. Na hii ni kwamba wewe usiyejulikana, wanayekutuma kufanya kisichojulikana wanamtuma mwingine nyuma yako asiyejulikana ili kukufanyia ambacho hakitajulikana. Amka. Halafu nikaona kweli wakiamka, wakaanza kusalenda, wakaanza kusema aliyetutuma ni fulani. Wengine wakapatikana kwenye mazingira ya aibu na hatari nyingi, majina, sura zao, familia zao zikaanza kuwa all over the social media. Lakini nikaona pia watu wengine ambao hawakudhaniwa kabisa. Na kwa hivyo Mungu anataka waingie kwenye toba, waingie kwenye toba, wauache ubaya wao. Wewe usiyejulikana unajulikana, na unajulikana na Mungu wa mbinguni. Wakati nawaona watu wakati nimeona watu, niliona mmoja aliokotwa kwenye ufukwe wa bahari, lakini mgongo wake ulikuwa umechora tattoo iliyoandikwa hivi: Malcolm, Malcolm, M A L C O M, M ikimaanisha military taking over. A nikaonyesha alliance. Nikaona bad dealers. Naomba niseme kwa lugha hii, nisiseme hapo. Alliance, kumbuka M A L C O M. M ni military taking over. Mbili ni alliances, bad dealers coming in. Vyombo vyetu vitawakamata. Kila ambaye anataka kuingia au kuingizwa kwenye, oh my God, hii tukificha ficha sana haitakuwa na maana.
Kuna watu ni kama wana train watu ili kuja kufanya vurugu nchi hii. Mungu anaenda kuwadhalilisha na kuwaaibisha ili kuleta mtafaruku, ili kuleta fujo, ili kuleta machafuko. Hamtafanikiwa. Tuko salama. Lakini nimeona nchi imeandikwa kwa damu ya mwana kondoo inayoleta ufufuo na inayoleta uzima. So taifa letu litakuwa salama, litakuwa huru, litakuwa la haki. Warriors, kings doesn't ignore prophets. Ndio maana kila mfalme ana mganga wake. Kings never ignore prophets. Kuna mfalme yeye akataka achukue nafasi ya mchungaji akapigwa na ukoma. You can never take the position of prophets for granted. Never, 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 never. Never take it for granted. I say never take it for granted. Waliokupa nafasi wamekusaliti na kukuacha. Kile ambacho Mungu alikifunua tangu Mei 28, tangu mwezi wa 5 2028 mpaka tarehe ya leo hii, na yale ambayo yatatokea sijakuficha, nimekuambia. Tanzania ni salama na Mungu anaenda kulitunza taifa letu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema Tanzania iko salama. Kama unaamini Tanzania iko salama na itakuwa salama, sema amina yako na amina yako itoke kutoka moyoni mwako kabisa kwa jina la Yesu. Hebu sema taifa langu litakuwa salama. Andika namna hiyo, taifa langu litakuwa salama. Hakikisha umelike hii video, hii live, ili watu wengine pia wapate kuiona.